Nyomi lote la mashabiki wa Simba ambao wamekwisha kuwashuhudia wana hamasa kweli kweli kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City, na hapa wamekuja kuipokea timu. Kama ambavyo unaona mtazamaji wa Ayoma TV, mabasi ambayo yamefika hapa kwenye viwanja vya Songwe. Kuna tawi la Hilemi, kuna tawi la Simba kiboko yao, Simba Sports CS. Yes. Tawi la ECS, right? CS.
Isyesye.
Kamera wangu ananiambia ni inaitwa ECS ya. ECS iko wapi?
Iko nyuma ya 88.
Kwa wenyewe waliotoka mbali sana. Kuna hao wanaitwa tawi la ECS, nao ECS Simba kiboko yao. Kuna hii Mezu roho mbaya ni nini? Ugonjwa. Hebu njoo tupe bro, njoo tupe. Ama tawi yote naona yana hamasa kweli kweli.
Yote yana hamasa na yote yana moto wao.
Unaona kuna tawi la ECS kama wamejaa kama wote.
Tawi la Isyesye kwa Mbeya ni tawi ambalo kidogo linaamsha sana. Lakini kwa ukubwa tawi la Soweto linaanza alafu Isyesye linafuata. Yeah.
Unaona hapa kuna Imezu.
Kuna Imezu, lakini vile vile kuna Igawilo, lakini ukiangalia tena kwa pembeni pale tuna matawi mengi. Kwa Mbeya na imani tunafikisha matawi zaidi ya matawi 50.
Basi naomba twende pamoja ili unipe kile ambacho kinaendelea hapa, maana naona matawi ni mengi kweli kweli. Hii ndio nimekuja na Simba eh?
Na imekuja na Simba. Hii imetoka Igawilo.
Yeah. Imetoka
Limetoka Igawilo hilo. Na hii Igawilo iko maeneo ya Uyole kati.
Yole kati.
Yeah.
I say hamasa ni kubwa sana kwenye Simba.
Ni hamasa kubwa sana kwa sababu mabadiliko yamekuja katika klabu ya Simba, imeifanya kwamba Simba safari hii ionekane ni klabu kubwa sana. Na pindi ilipokuwa inaonekana inalegalega, lakini sio kwamba ilikuwa inalegalega. Wana Simba walikuwa wanaelewa nini wanafanya. Na kwa wakati huu Simba imeonekana ni timu moja kubwa, ushindani wake sio kwa level hii kwa klabu za Tanzania. Level zake inaonekana kabisa sasa inakwenda kwenye level ya klabu za Afrika Magharibi.
Hii hamasa ya Songwe sio masiala. Sio masiala kweli kweli. Mabasi ukihesabu sio chini ya mabasi 10 hadi 12 ambayo yamefika hapa. Kwa haraka haraka.
Mabasi zaidi ya 30. Ukiangalia mabasi 30 utayaona yako hapa.
30.
Na ukiangalia mabasi 30 yanatoka pande za Mbeya mjini tu, lakini ujiangalia upande wa Songwe. Upande wa Songwe wao wataanza kuingia na imani kuanzia kesho, kesho kutwa utaiona ile amsha ya Simba na ukubwa wake.
Kwa hiyo hii hamasa yote naiona hapa na umati wote huu ni wa Mbeya mjini tu.
Ni Mbeya mjini tu, na kidogo watu wametoka Tukuyu, wametoka Kiwila, wametoka maeneo ya Mwankenja wako hapa.
Hii aina yake hii. Hii kuna Mbalizi naiona.
Unaona kuna matawi ya Mbalizi kule. Yako kule matawi ya Mbalizi unayaona, kuna
Hebu tuanzie tawi, naona kuna mabasi hapa ya tawi mengine ambayo yapo hapa. Kama mwana wangu unaweza kunifuata tuje tujue matawi gani ambayo yamekuja kupromote Simba. Hii tawi la wapi?
hii inatoka Mwamengo. Hii ni tawi ya Mwamengo.
Mwamengo ipo wapi?
Hii Mwamengo iko maeneo ya Mwanjelo, unaingia ndani kidogo huko unaipata hiyo Mwamengo hiyo.
Mwamengo.
Yeah.
Mwanjelwa naipata Mwanjelwa.
Unapata Mwanjelo huko.
Hii inaitwa sisi ndio wa kimataifa.
Hii wanatoka Uyole Junction. Hao wanatoka Uyole Junction. Uyole Junction. Hao maeneo yale wazee wa usafirishaji, kama tunazungumza usafirishaji Ubungo Bus Terminal, basi hao wanatokea maeneo ya Uyole Junction. Ni watoto wa mjini, ni watoto wa usafirishaji.
Simba tawi namba 1. Tawi la namba 1.
Hawa Simba tawi namba 1, hawa ni Simba tawi namba 1, wanatoka pale pale City Center. Unawapata pale pale City Center Mbeya mjini.
Mbeya mjini. Mbeya mjini. Na kuna wengine hapa tunawaona Simba.
Yeah.
Hebu unaweza ukachukua kati ya mabasi unaona ya Simba ambayo imewasili hapa katika viwanja vya Songwe. Sio masiala mtazamaji wa Ayoma TV. Simba Sports Club tawi la Nyigamba.
Hao Nyigamba. Nyigamba yote ni Mbeya hii. Yote ni Mbeya. Unatoka nje kidogo ya Mbeya kama unaelekea Uyole hivi, unaipata hiyo Nyigamba hiyo.
Nyigamba.
Yeah.
Tumalizie na hii kwa upande wa huko ni tawi la Igawilo.
Hiyo Igawilo. Igawilo wanaonyesha ukubwa wao. Kwa hiyo ukiangalia hapa Igawilo na Isyesye. Kwa hiyo wanashabihiana, lakini hao wazee wa Igawilo ni wazee wa kamati ya roho mbaya. Wako vizuri sana. Kwa hiyo wanapambana na imani wako hapa na wataona mambo yao baadaye.
Hatari, hatari.
Yeah.
Labda tumalizie. Unafikiri Simba hii ina chachu gani mashabiki wamehamasika kuja, au kutokana na hizi siku mbili tatu hizi baada ya kuchukua Mapinduzi Cup, kumchukua Clatous Chama, kumrudisha, unahisi imeongeza kitu?
Ya, hii imeongeza value kwa kiasi kikubwa. Simba imeonyesha ukubwa wake. Kwa sababu nini? Watu walikuwa wanategemea kwamba Simba kwa kipindi hiki angelikuwa ni mtu wa media sana, lakini hapana. Simba ameamua kujitangaza yeye mwenyewe kutokana na uwezo wake wa uwanjani. Kwa hiyo alitulia na watu walikuwa wanaangalia Simba ametulia, labda ni mbovu sana au vipi, lakini ameenda kudhihirisha Mapinduzi Cup, na alipokwenda kudhihirisha Mapinduzi Cup akaonyesha ukubwa wake, kaonyesha ukubwa wake ndani ya uwanja, na sasa anaonyesha ukubwa wake nje ya uwanja. Kivipi alionyesha ndani ya uwanja? Amekwenda amebeba tuzo zote pale ndani ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo alipobeba Mapinduzi Cup kwenye tuzo zote zile, kwa hiyo alionyesha ukubwa wake na watu wamekuja na hamasa kubwa kuangalia kile alichokifanya Mapinduzi Cup. Je, na huku Mbeya atakifanya hicho? Na ndio mwamko huu unaoona sasa.
Naona kuna tawi moja inaitwa Simba Sports Mbalizi. Naona siku ndugu zako
Hawa mimi ndio mwenyekiti wao.
hawa ndio mwenyekiti wao
Hii Simba tawi la Mbalizi mimi ndio mwenyekiti wao, na hapa pembeni unamuona ni katibu wangu, na unapowaona unaona wanachama na wadau wa Simba wako hapa pembeni. Kwa hiyo hii ni moja ya tawi lililo na nguvu na ushawishi mkubwa sana kwa mkoa wa Mbeya, kwa hapa Mbeya.
hapa Mbeya,
Linatoka Mbalizi, tuko Mbalizi Center.
na moja kati ambao mmeratibu kila kitu ambacho kinaendelea kwa mashabiki hivi sasa.
Na ndio tumeratibu na tumeleta wadau wengi sana. Na ukubwa wa Simba saizi imekuwa ni hamasa. Ile ilionyeshwa ndani ya uwanja, sasa sisi tunataka kuonyesha nje ya uwanja. Nafikiri umekwishaona umma wa wana Simba ni mkubwa na wanaonesha nini kitu gani wanakihitaji kuwaonyesha mapenzi wachezaji, viongozi kutoka ngazi ya taifa mpaka sasa huko tuko mkoani. Nafikiri unaona ukubwa wa Simba na mazingira mazima ya Simba, nafikiri unayaona kwa wakati huo.
Mimi nimependa ile, kuna taharuki kidogo ilitokea pale kwa mashabiki, wakawa kidogo wanataka kuiona timu yao na taarifa zikaja kwamba timu bado haijafika. Naona mkaenda pale mkawatuliza na wakaelewa.
Ya, unajua mashabiki wapenzi mara nyingi huwa hawawezi wakajua siri kutoka juu ni kitu gani kimepangwa kwa wakati huo, lakini ile amsha amsha ndio iliyowapelekea mpaka wakawa na taharuki ya namna ile. Ni kwamba wale walikuwa hawajaelewa viongozi wao wana taarifa gani na waletea taarifa gani, lakini baada ya kuja kuwaletea taarifa kwamba muda bado, na ndio maana umeona wana Simba ni waelewa, wamekuja wamepoa, na utaratibu nafikiri unakwenda kama kawaida.
Mimi nafikiri umetisha sana brother, umetisha sana. Huko unafahamu kama nani?
Huko wanafahamu kama Bwana Ayas Yusuf, lakini maarufu kama Bwana Asia Magic au Asia Print, napatikana maeneo ya Mbalizi.
Umetisha sana, nafikiri tuko pamoja. Sisi tuko hapa mpaka mechi inamalizika ya Simba dhidi ya Mbeya City, tupo hapa, tutafanya coverage zote. Huu ni mwanzo tu. Ayoma TV tutaripoti kila kitu. Nafikiri tuendelea kupeana ushirikiano.
Karibuni sana.
Shukrani.